Hivi sasa mimi nimechanganyikiwa kuna muda, pamoja na maelezo yako yote ambayo umetupa hapa, huu msimamo wa mke kwa sisi wa Kristo, yani naondokaje? Yani niondoke nimeshika kitu gani hapa?
Kama nilivyosema mwanzo ni kwamba watu wako kwenye mitandao wasinitukane, wajibu hoja.
Ndio.
Ukisema Biblia inasema mke mmoja, tuendelee kutafuta mke mmoja nani? Kibibilia mwanamke yeyote kimkuta sio bikira, sio mke wako.
Naam.
Sio mke wako.
Ni nani?
Aliyembikiri ndio mume wake.
So ameshaachana.
Sasa imo katika Biblia hiyo, sasa ni mambo yako.
Okay.
Kwa hiyo
sasa usimwache mke wa ujana wako.
Basi turudie maex wetu.
Usimwache mke wa ujana wako. Usimwache mke wa ujana wako.
Inaweza ikatokeza sisi wengine hatujawahi kukutana na mtu ana ujana.
Kibibilia ndoa ni agano. Ndoa ni agano. Hakuna agano huwa linafanyika bila damu. Agano la Mungu na wanadamu, damu ya Yesu ilimwagika. Agano la Abrahamu na yeye ni damu ilimwagika. Kina Isaac, kina Ishmaeli walitahiriwa. Agano lile. Kwa hiyo agano la ndoa ni damu itoke. Huo ni alama za ubikira. Na kibibilia ukakuta mwanamke sio bikira, huyo baba yake analipa fine na unamwacha.
Sio hiyo ni agano labda la kale.
Ndio sasa tukiwa ndoa ni agano.
Sasa agano jipya sasa huko.
Ndio kwamba ukitoa Biblia hakuna mwenye mke. Mke ni ndio kwa makanisa mengine Tanzania hapa. Moja sisi iko Mwenge hapo. Ilikuwa kuna malipizo. Mke yule wa kwanza ndio urudi yule ndio wa kwako. Na yule binti yule naye atafute binti yule wa kwanza. Na wanawake, yeye nakwambia ukweli. Yule wao msahau. Piga ua.
Mimi nimeshamsahau.
Yule wa kwanza.
Hiyo si mambo yako naongea binti yangu. Utasema hapa hadharani.
Kwa hiyo sasa mchungaji. Huyu ni mke ambaye sikumkuta na bikira.
Ndio.
Lakini nimepata baraka zote na taratibu zote za kanisa za kumpokea kuwa mke wangu. Yaani kanisa limebariki.
Ndio nasema hivi, tuende kama tulivyoitwa. Yaani katika maamuzi ya kanisa mara nyingi yanaheshimiwa na Mungu mwenyewe. Mtakaoondolea dhambi, Mungu ameondolea dhambi. Kwa hiyo kama wazee wa kanisa na maaskofu wakaamua, basi hii inazungumza kama kujiongeza tu.
Okay.
Sisi ni Waberoya tunachunguza maandiko. Lakini kanisa likisema hii ndoa ni halali, ni sawa sawa, basi ni sawa sawa. Maamuzi ya viongozi wa kanisa Mungu anaheshimu sana.
Kwa hiyo usichana una maana kubwa sana
sana kibibilia. Sana.
Kwa hiyo lakini okay, kutokana na maadili tulionayo kwenye jamii yetu. Kusema ule ukweli ni vigumu sana kupata usichana kwa wanawake wengi ambao hawajaolewa.
Tukisema sema kama hivi wale wanaokuja tukisema sema hivi Haitakuwa mara moja.
Tunatengeneza.
Wajilinde, wajitunze, ni heshima kwake mwenyewe na kwa historia yake.
Kwa mtu ambaye umemuona na umekuta hana usichana kibibilia, yani hapa Ambayo kibibilia inakuwa
Kibibilia mimi nimezungumza. yani sio mkeo. Na unabii ulipo yule baba mzazi alipe fine.
Mimi naenda kumtoza mtu fine.
Mzee wa upako na hii ya ukiangalia kitakwimu makanisa mengi wanawake ni wengi kuliko wanaume. Hii inatokana na nini?
Kila mara. Kama sema wanawake wao wanahisi kwanza ndio wanafikiri. Hiyo la kwanza. Mwanaume kwa mfano mimi mzee upako ukienda kwenye akaunti yangu ya Instagram, mimi ndio mtu wa ajabu, 90% wanaosikia ni wanaume. Hata kanisani kwangu. Mimi ndio mtu wa ajabu na wanaume kibao zaidi ya wanawake.
Sio kwamba tuna imani sana. Sio kwamba tuna imani sana.
Mwanamke anahisi kwanza, na Mungu aliumba kwa makusudi. Anahisi kwanza ndio anafikiri. Ana faida yake. Lakini mwanaume yeye kwanza anafikiri kwanza ndio anahisi. Ndio maana wao wanasaidiana.
Yeah.
Yale ambayo unaiona wewe hado hayaoni. Mpaka yaone itachukua muda.
Yeah.
Sasa pia wanawake sababu wanahisi, ndio maana mara nyingi wanawake wanaamkia pua kwenye maamuzi. Sababu ni hisia.
Yeah, ni kweli.
Sababu hisia usizipuuze, lakini zakaa moyoni, zikutoka moyoni ziende kwenye akili.
Sasa kichwa si mwanaume. Ukihisi jambo mwambie mume wako, nahisi kama jambo na ubaya hapa, huyu mwache afikiri. Utakapohisi mwenyewe.
Kwa hiyo lazima umshirikishe.
Mshirikishe mwenzako. Maana anafikiri. Ndio kama nyumbani sio nzuri, kama kuna paka hapa, paka sio wazuri, hizo ni hisia.
Hata kama ni jambo linamhusu yeye mwenyewe.
Na wanawake kwa mfano hata vijana wanawake hawa, usipuuze mawazo ya mke wako. Mke wako akwambia kitu bwana achana naye. Fikiri mara mbili.
True. Hiyo ni kweli.
Usiamue lakini fikiri mara mbili. Usimtaki huyo, usimtaki. Wanawake. Sababu wana vitu fulani kule Mungu aliwaumba navyo. Lakini sasa pale unaona makanisani wanawake wao na hiyo joo yao wanajaa sana sababu wanahisi. Ukiambia wewe mwanaume wanafikiri. Sio bado hapo niangalia. Wewe hata ananicheki. Hata anaangalia. Anafikiri kwanza.
Yeah. Kuna kitu nakiona.
Kuna ile kitu kimoja Edo bado hajafanya, si ndio?
Edo adaiwi. Adaiwi, kashamaliza.
Basi ni mtu makini.
Kashamaliza, mzee upako umekutawala zaidi.
Mzee wa upako, tunakushukuru sana na kwa muda huu kwa sababu tuko na mchungaji.
Tunakushukuru sana.
Umewahi kufika hapo mzee wa upako?
Mchungaji, hebu tupe hata baraka zako.
Basi utakuwa upotee.
Tupate upako.
Tupate upako. Tunaomba tu baraka zako na tunakushukuru sana kwa kuweza kuja hapa. Ndio, karibu.
Naomba Mungu Baba ibariki Tanzania, ibariki Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Amen.
Bariki Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa. Makamu wa Rais Mpango abarikiwe. Rais wa Zanzibar Hassan Mwinyi umbariki. Bariki baraza mawaziri. Kampuni hii ya Wasafi Media Mungu ibariki. Bariki wafanyakazi wote waendelee kuwa chachu na baraka kwa taifa letu.
Amen.
Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen.